Bado virusi vya korona vinahatarisha michezo kutochezeka katika ligi tofauti tofauti kubwa hapa duniani, na leo nakuletea ligi ambazo zimeathiriwa na virusi hivi vya korona kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wamekwisha fariki, wengine wakiwa bado wako hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Karibu kwenye sports, mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago TV. Nguvu imetoka kwao DSTV pamoja na Vunja Bei. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago. Bwana, taarifa kutoka Italy ni kwamba nilikusogezea story yake ni kwamba mechi zimeghairishwa, lakini baadaye zilikuja kufunguliwa rasmi na zinasemekana zichezeke bila ya mashabiki. Tumeshuhudia hivyo katika mchezo wa Juventus dhidi ya Internazionale Milan, ambapo Juve alikuwa katika uwanja wake wa nyumbani, lakini mchezo huo ulichezeka bila ya uwepo wa mashabiki. Lakini pia Juve alipata matokeo ya ushindi wa bao 2-0. Sasa taarifa nyingine rasmi imetangazwa kwamba mechi zote za Serie A zimesitishwa hadi April 3. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte ametangaza kuwa michezo yote nchini Italia imesimamishwa hadi angalau April 3 kama sehemu ya kupambana na kuenea kwa virusi vya corona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi michezo yote nchini Italia ukijumuisha ligi kuu nchini humo Serie A haitachezeka tena mpaka hapo ifikapo mwezi wa 4 tarehe 3 ndio uamuzi mwingine utatoka ili kuweza kuona kwamba wataruhusu ama la. Lakini pia usahau kwamba kwenye Champions League pia kumeathiriwa kwa namna nyingine. Hapa hapa tukisalia kwa Juventus ni kwamba wao walitaka mechi yao ya marudiano dhidi ya Olympique Lyon ikachezeke Malta, lakini shirikisho la soka nchini humo limekataa ofa hiyo kwa sababu kuna kituo cha Italia kilitangaza taarifa hizo kwamba mchezo huo utachezeka hapo, lakini walizitupilia mbali na kuzikanusha kwa sababu wao pia wamesema wanathamini afya ya watu wa Malta. Kwa hiyo mchezo huo utachezeka pale Turin bila ya uwepo wa mashabiki. Kauli hii ilitoka kabla ya waziri mkuu Giuseppe Conte kutangaza kuwa michezo imeghairishwa. Je, mpaka sasa hivi hatujajua mchezo huo utachezeka wapi wa Juventus pamoja na Olympique Lyon, kwa sababu Juventus lazima acheze katika uwanja wake wa nyumbani, lakini kutokana na tatizo hili moja kwa moja inabidi abadilishiwe uwanja ili michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya iweze kuendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tamko halijatoka rasmi watacheza katika uwanja gani, kwa sababu wao mechi yao ni wiki inayofuata. Lakini pia mechi ya Borussia Dortmund dhidi ya Paris Saint-Germain pia nayo itachezwa bila ya uwepo wa mashabiki katika uwanja wa The Princess, ambapo ni uwanja wa PSG. Dortmund mechi ya kwanza alikuwa pale katika dimba lake la nyumbani la Signal Iduna Park, lakini mchezo huo ulichezeka kwa uwepo wa mashabiki. Lakini kutokana na ongezeko kubwa la virusi vya corona katika nchi ya Ufaransa kumesababisha mpaka polisi kuthibitisha taarifa hizi na kusema kwamba mchezo wa PSG pamoja na Dortmund utachezeka bila ya uwepo wa mashabiki. Moja kwa moja bado virusi vya corona vinaendelea kuathiri soka na ligi kubwa hapa duniani. Lakini pia tukihamia nchini Hispania sasa, mashindano ya marathon ya Barcelona yaliyopaswa kuanza tarehe 15 ya mwezi wa 3 yamesitishwa mpaka mwezi Oktoba kutokana na virusi vya corona. Hispania imeripoti watu 411 kuwa na dalili za corona huku wengine 8 wakipoteza maisha. Watu 174 wameonekana kunako jiji la Real Madrid ambapo huu ni mji mkuu wa nchini Hispania. Wengine 24 wametokea jimbo la Catalunya ambapo ni makazi halali ya FC Barcelona. Pia kunapatikana uwanja wao wa nyumbani wa Nou Camp. Waziri wa michezo wa serikali ya Catalunya ameshauri mchezo wa marejeano kati ya Barcelona na Napoli kuchezwa bila ya uwepo wa mashabiki. Bado pia michuano ya mabingwa Champions League hii inakuwa na ukakasi kidogo, kwa sababu pia mchezo wa Barcelona na Napoli wa marudiano utachezeka pia bila ya uwepo wa mashabiki pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Nou Camp, kufuatia watu 471 pia kugundulika na wengineo kupoteza maisha. Lakini pia kocha msaidizi wa Ajax Amsterdam Christian Poulsen pamoja na makocha wa viungo wa Ajax wamewekwa pingamizi la kufika kazini kutokana na pia hofu hii ya virusi vya corona. Lakini mpaka Machi 21 ndio watu hawa wataruhusiwa kufika kazini, yani pale katika uwanja wa mazoezi wa Ajax na uongozi tofauti tofauti. Kocha huyo kwenye birthday yake aliwaalika makocha wasaidizi wenzake na nyota wa zamani wa Denmark ambaye aligundulika kuwa na corona. Siku 5 baada ya pati hiyo, nyota alipimwa na kugundulika alikuwa na corona. Siku chache nyuma, nyota huyo pia alikwenda kwenye mchezo wa Brøndby ambapo alikutana na rais wa klabu hiyo. Klabu ya Brøndby pia iliwapeleka watu kadhaa ambao walikutana na Kahlenberg kizuizini pamoja na rais wa klabu hiyo baada ya taarifa kuwafikia. Kwa hiyo pia bado ligi ya Dutch Eredivisie ambayo ni ligi ya Uholanzi pia nayo imeshaonekana kuwa na kipingamizi kufuatia virusi vya corona kusambaa kwa asilimia kubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo pia kocha huyu amezuiliwa kutofika mazoezini kutokana na hofu kubwa ya virusi vya corona baada ya kualika watu kwenye birthday yake na mmojawapo kugundulika ana virusi vya corona. Moja kwa moja ligi bora duniani zinaathiriwa, lakini pia ligi ya EPL watu wanasalimiana sasa hivi kwa ishara kutokana pia na hofu hii ya ugonjwa ya virusi vya corona. Newcastle ndio timu ambayo ilikuwa ya kwanza kupewa pingamizi hili la kutosalimiana kwa kushikana, lakini ligi ya EPL kwa ujumla, shirikisho lilitoa taarifa kwamba wasalimiane kwa ishara bila ya kugusana. Kwa hiyo EPL, Italian Serie A, Dutch Eredivisie, French Ligue 1 pia imeingia katika sakata hili kwa sababu ligi yao pia itachezwa bila ya uwepo wa mashabiki, ukiachana na mchezo wa PSG dhidi ya Borussia Dortmund. Lakini pia kama ikitokea wataruhusu mashabiki, basi sio chini ya mashabiki 1000 tu ndio wataruhusiwa kuingia katika viwanja tofauti tofauti katika ligi hii ya France Ligue 1 huko nchini Ufaransa. Kwa hiyo haijagundulika bado 500 watakuwa wa timu pinzani, 500 watakuwa timu pinzani au watawagawanywa kwa staili gani, lakini ndio hivyo sasa hivi ligi kadha wa kadha zinacheza bila ya uwepo wa mashabiki. Lakini ongezeko kubwa nchini Italy kutokana na watu ambao wanafariki dunia sasa hivi kufuatia virusi vya corona limekuwa na ukakasi mkubwa, kwa sababu mechi hizi zilianza kuhairishwa, lakini baadaye zilichezeka bila ya mashabiki. Sasa Giuseppe Conte, waziri mkuu, ametangaza rasmi kwamba zisitishwe mpaka hapo ifikapo April 3 mwaka huu 2020 ndio tamko litatoka. Kwa hiyo pia hatujafahamu mchezo wa marudiano kati ya Juventus na Olympique Lyon utachezeka katika uwanja gani. Lakini pia ni kutaarifu kwamba huko nchini Ujerumani watu sasa hivi wanapima barabarani virusi hivi vya corona. Yaani mtu akiwa kwenye barabara, aidha amepaki gari yake kwenye foleni, basi anaenda kufanyiwa vipimo pale pale kutokana na ugonjwa huu wa corona, wa virusi vya corona kusababisha taharuki kubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo bado taharuki kubwa inaendelea hapa duniani kufuatia virusi vya corona kuathiri michezo tofauti tofauti, lakini pia tamko kutoka Japan bado hatujalipata ili kuweza kukusogezea taarifa, kwa sababu taarifa zilitoka na kusemekana kwamba corona haitazuia michuano ya Olympic kuendelea pia katika nchi ya Japan. Je, kutokana na ongezeko kubwa itapelekea mpaka virusi hivi kuhairisha kabisa michuano ya Olympic ambayo itafanyika huko nchini Japan? Lakini usisahau pia kwamba hapa hapa nchini Tanzania, shirikisho la soka hapa Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, limesema kwamba wachezaji wote katika ligi ya Vodacom Premier League wasalimiane pia kwa ishara. Lakini pia taarifa kutoka kwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, mheshimiwa huyu naye pia amesema kwamba watu sasa hivi pia wasalimiane kwa ishara. Lakini sio, unajua Tanzania tena watu bado wanapeana mikono kama kawaida, lakini kwenye swala la soka watu wanasalimiana kwa ishara katika michezo tofauti tofauti ili kuweza kuona kwamba wanajikinga vipi pia na kupata virusi hivi vya corona ambavyo vimezua taharuki kubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nakiangalia ni kwamba katika ligi mabingwa barani Ulaya, hususani katika mchezo wa PSG dhidi ya Borussia Dortmund, itakuwa ni faida pia kwa wakati mwingine kwa Borussia Dortmund, kwa sababu wao wamepata matokeo ya bao 2-1 mbele ya PSG, lakini PSG anakwenda kucheza bila ya uwepo wa mashabiki, na kama tunavyofahamu katika soka mashabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, na ndio maana hii inapelekea mpaka PSG kutokuwa na asilimia kubwa ya kupata matokeo. Bila uwepo wa mashabiki, ladha ya football inapotea. Lakini hivyo hivyo katika uwanja wa Nou Camp ambao ni uwanja wa FC Barcelona unaopatikana hapo Catalunya, ambapo watu 24 pia wameshagundulika kuwa na virusi vya corona. Mchezo wao dhidi ya SC Napoli utachezeka bila ya uwepo wa mashabiki, ambapo utapigwa hapo katika dimba la Nou Camp. Kwa hiyo pia hii inaweza ikawa ni faida kwa Napoli, lakini mchezo wa kwanza Napoli alipata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo mchezo huu wa pili, uwepo wa mashabiki, je, unaweza ukaiathiri FC Barcelona? Lakini pia hii ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuzua taharuki duniani, kwa sababu ligi kubwa zinashindwa kujizuia kutokana na usambaaji mkubwa wa virusi hivi vya corona, hususani katika nchi ya Italy, kwa sababu afya ya wachezaji wakubwa ni muhimu sana kuliko kuchezeka kwa mechi bila ya uwepo wa mashabiki, kwa sababu pia katika nchi hiyo kuna mchezaji bora wa dunia mara 5 Cristiano Ronaldo. Pia hofu inaendelea kuwepo kubwa, kwa sababu ugonjwa huu ulianza kuingia kaskazini mwa Italy, lakini ongezeko limekuwa kubwa zaidi na zaidi, ndio maana ikapelekea mpaka mechi hizo kuhairishwa. Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakiangalia sasa hivi kufuatia virusi hivi vya corona kusambaa kwa asilimia kubwa sana katika nchi tofauti tofauti hapa duniani. Je, ladha football inakwenda kupotea kuchezeka bila ya mashabiki au nini ambacho unakiangalia mwanamichezo? Alafu mimi nitapita nayo hapo baadaye baada ya kunidondoshea comment yako. Nitakuwa pia naendelea kukutaarifu zaidi na zaidi nini ambacho kinaendelea katika michezo tofauti tofauti kufuatia virusi hivi vya corona kusambaa kwa asilimia kubwa hapa duniani. Mimi naitwa Eid Mula, endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu ya SamMisago ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Lakini pia nguvu kubwa imetoka kwao Vunja Bei na DStv, wanakuambia jiongeze tu kuongezee. Ukilipia kifurushi cha juu zaidi basi wanakusogeza juu zaidi. Yaani ukilipia Compact Plus basi DStv wanakupa shavu la kupeleka DStv Premier. Chaguo ni lako kuwa pia mwanafamilia wa DStv. We out here. Behind the camera anaitwa Mkogoti.